Ametenda kupitia madhabahu ya MRD Prophetic Ministry hapa jijini Dar es Salaam kupitia mtumishi wake wa Mungu Prophet Linus Tesha.
Kwa kweli najisikia furaha ambayo haina mfano.
Na unaweza kuelezeaje kwa kifupi labda namna gani changamoto ambazo umezipitia mpaka kufika mahali hapa na leo Mungu amekutendea matendo makuu ambayo ni ngumu kwa makanisa mengine kama hichi?
Kwa kweli nashindwa hata niseme nini, maana changamoto nilizopitia ni kubwa. Yaani nimeona mambo ambayo sijawahi kuyaona tangu nizaliwe.
Labda unaweza kutuelezea labda nini labda ili tupate kuelewa changamoto hii, mradi atakayetazama clip hii apate kuelewa changamoto gani umepitia mpaka leo hii Rashid amekwenda kuona tena.
Kwa kweli mwanangu tulitoka kwenye madhabahu hii akiwa ameona, tukarudi nyumbani tukalala.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Asubuhi yake saa 11 alitoka, yani alikuwa amelala sebuleni kumbe. Tumeongea pale, wageni walikuwa wanakuja mbalimbali pale nyumbani, tumeongea, wamefanya maombi ya kumshukuru Mungu mpaka wakawa wameondoka.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Baada ya kuondoka nikabaki mimi na mwanangu. Tukaendelea kuongea pale mpaka nikaona usiku umekuwa mwingi. Baada ya hapo nikamwambia tukalale, leo tupumzike, tumefika nyumbani kwetu.
Ndio, ndio. Ndio.
Akasema sawa mama. Mimi nikaondoka nikaingia zangu chumbani, nikaenda zangu kulala. Kumbe mwenzangu aliendelea kuangalia picha. Alikuwa anaangalia mpira kwanza, alikuwa anaangalia tukio lililokuwa limetokea pale nyuma.
Ndio, ndio.
Usingizi ukampitia kwenye kochi. Saa 11 mimi naamka.
Ndio, ndio. Jaribu kuongea sauti kidogo.
Saa 11 mimi naamka.
Ndio.
Yaani kwa furaha sauti imekauka kwa jinsi nilivyokuwa namshangilia Mungu.
Ndio, ndio.
Saa 11 naamka namkuta kalala kwenye kochi.
Ndio, ndio.
He, we mtoto mbona umelala kwenye kochi mpaka sasa hivi? Amka ukalale chumbani.
Ndio, ndio.
Nikamwacha anaamka, mimi nikaenda zangu kujisaidia. Natoka kujisaidia naye ameamka pale kwenye kochi. Anaingia tu mlango wa chumbani kwake.
Ndio, ndio.
Nasikia sauti, mama, kuna mtu kaniwekea matope.
Ndio, ndio.
Kweli nafika namkuta ana matope yamezagaa usoni. Nikachukua maji ya baraka nikamwosha, ambaye tulitoka naye huko. Tukafanya maombi, nikaita majirani zangu pale tukafanya maombi. Mtoto macho akaendelea kukaa vizuri. Maanake alianza kuwasha, akaendelea kukaa vizuri. Alikaa, baada ya kukaa vizuri akaenda zake kulala. Hakulala tena chumbani kwake, akaenda kulala chumbani kwangu.
Ndio, ndio.
Baada ya hapo aliamka kwenye saa 3. Nikamuuliza nataka kula nini, akasema, akaandaa mwenyewe. Mimi nikaondoka nikaenda zangu ofisini kuripoti. Narudi nakuta tena watu wamejaa pale kwangu wanaomba.
Ndio, ndio.
Mtoto haombi.
Au tena.
Macho yanarudi, yani yanakuwa kama yanatoka nje hapo, yanamwaga machozi sana alafu yanaangalia. Baada ya hapo macho yalivyotulia na macho yakawa hayaoni tena.
Na mara baada ya macho kutokuona tena ulichukua hatua gani labda baada ya hapo?
Nilichukua na hatua ya kumpigia nabii.
Nabii uliwasiliana naye wewe?
Niliwasiliana naye baada ya yale matope tu, niliwasiliana na nabii nikamwambia, akaniambia basi mpeleke kanisa la karibu hapo aombewe la kiroho.
Ndio.
Tumempeleka ameombewa, lakini hakupokea uponyaji.
Ndio, ndio.
Mchungaji wa pale aliniambia nimrudishe kwa nabii.
Kwa nabii.
Ilibidi niombe tena ruhusa ya kumrudisha. Nilipowapigia wanangu huku, wakasafiri usiku, wakaja kutuchukua, tukafika hapa mchana.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Alifanyiwa maombi, lakini nabii akasema, mama, mtoto ataona, lakini process itakuwa ndefu kidogo kwa sababu safari hii shida imekuwa ni kubwa zaidi.
Ndio kidogo. Ndio. Sawa sawa.
Anasema nataka kuambia kwamba macho ya mwanao sasa hivi hapa hayapo. Haya macho yaliyoko hapa sio.
Sio.
Kwa hiyo mwanao nakuahidi ataona, lakini itachukua process.
Sawa sawa.
Basi akamwombea, baadaye aliondoka kwenda zake kwenye mahafali kule Dodoma.
Ndio, ndio.
Leo ndio amerudi, ametukuta tukiwa hapa kanisani.
Sawa sawa. Ndio, ndio.
Mwanangu ameombewa, ameona tena. Kwa kweli nina kila sababu ya kumshukuru Mungu.
Kabisa hata moja nakupongeza kutokana na uvumilivu ulionao, maana angekuwa ni mtu mwingine angeshindwa kuvumilia, angesema labda niende sehemu nyingine, labda nirudi sehemu nyingine, labda angekuwa na imani ndogo sana.
Nashukuru sana.
Mimi nakupongeza, umekuwa na imani, umekuwa na uvumilivu mkubwa sana.
Kwa kweli.
Labda unaweza kuambia nini unakutazama, labda unaeleza nini upate kujifunza kupitia hichi ambacho Mungu amekitenda kupitia madhabahu hii?
Kwa kweli ninawaambia watu wa Mungu kwamba Mungu anaweza.
Ndio.
Hakuna kitu chochote kile ambacho Mungu kinamshinda. Ni wewe ambaye umekutwa na tatizo kusimama mbele za Mungu. Kama ukiyumba, Mungu atakuacha. Lakini ukisimama ukimwangalia Mungu, ukisema Mungu nakuangalia wewe, Mungu katika hili nakuangalia wewe, najua utanivusha. Kweli Mungu anakuvusha kama mimi alivyonivusha leo. Kwa kweli namshukuru Mungu sana, namshukuru sana Nabii Linus.
Sasa na baada ya Mungu kutendea jambo hili kubwa, sasa baada ya Mungu kutendea jambo kubwa, labda Mungu anamrudishia nini wewe kama wewe? Maana ile jambo kubwa, kuna watu wengine wameteseka, wamepigwa, mazingaombwe hawajaona, wameteseka na imeshindikana mpaka leo hii. Kwa hiyo wewe Mungu unamrudishia nini labda kwa matendo makubwa?
Kwa kweli Yaani mimi nasema Mungu ni asante. Zawadi ambayo naweza kutoa kwenye madhabahu yake ni mimi na Mungu.
Kwenda Mungu.
Ni mimi na Mungu. Hiyo ni siri yangu na Mungu na madhabahu ya mtumishi nabii wetu Linus Tesha.
Ah, yeah. Sawa, tunashukuru.
Na Mungu ambariki nabii, aendelee kukuza kipaji chake. Mungu aendelee kumtumia ili kuwaponya wale ambao wanajeruhiwa kama nilivyokuwa nimejeruhiwa mimi.
Sawa sawa. Ah, sawa sawa.
Hakika Mungu, ninasema asante Mungu.
Sawa sawa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Basi mimi nakusihi uende ukashuhudie mataifa matendo ya makuu. Usiache.
Sema hivi, watu watamjua Mungu kupitia mwanangu, watu watamjua Mungu kwa sababu kinywa changu hakitanyamaza.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Nitayasimulia matendo makuu ya Mungu katika madhabahu ya Nabii Linus.
Sawa sawa. Sawa sawa. Basi nashukuru. Kwa watazamaji nashukuru sana.
Asante.
Huyu ndo alikuwa mama yake Rashid ambaye alikuwa akimlea, na hivyo ulivyosikia ni baadhi ya ushuhuda mchache, na tunasi muendelee kufuatilia shuhuda mbalimbali kupitia MRD Prophetic Ministry. Mungu anatenda, Mungu anaweza, na usikate tamaa, kuwa mvumilivu kama mama alivyosimulia, alikuwa mvumilivu kutokana na mwanae, kitu ambacho kilimkuta, amekuwa mvumilivu mpaka leo hii Mungu amemtendea matendo makuu. Kwa hiyo jitahidi kuwa mvumilivu, kuwa na imani, Mungu atakuvusha hapo ulipo, usikate tamaa. Mungu yupo, Mungu anatenda. Na amemshukuru zaidi mtumishi wa Mungu Prophet Linus Tesha kwa jambo kuu ambalo kamtendea jioni ya leo kupitia madhabahu hii MRD Prophetic Ministry Dar es Salaam. Kwa nakusihi kaa connected na hii madhabahu, Mungu atakutendea na wewe. Hakikisha unapopata ushuhuda huu unasimulia na wengine matendo makuu ya Mungu.